We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje, mdaku wa Gulf home and away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, nataka muangalie hii video vizuri. Huyu ni msichana ambaye alichomwa na Mwarabu, kisa na maana aliitisha mshahara. Huyu msichana ni Mganda na aliambiwa na dalala akemboi. Wakati alikemboi akakuja nje, kufika nje akapelekwa kazi na akapelekwa kwa bad location. The moment nakaanga online nikiwaambia aje wadaku, saa hii kama uko na mahali unakaa vizuri, unakula, unakunywa na unalipwa mshahara wako right on time, hata kama ni hiyo shilingi 700, mama relax, usikemboi. Huyu msichana alichomwa na maji. Na imagine hiyo location ikitumwa, walisema tu ni bad location. Lakini huyu dalala akachukua huyu msichana akampeleka kwa hiyo bad location. Unanipata? Sasa wakati msichana alifanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili akaona kazi inamlemea, akakuja akasema nini, kucomplain kwa dalala wake, anataka kufanya nini, kurudi. Dalala akamwambia vumilia, vumilia. Enyewe kweli msichana akavumilia. Kufika mwezi mmoja, wakati aliitisha mshahara yake, ndiposa hapo Mwarabu wake alienda akachemsha maji kwa jikoni na akakuja akafanya nini, akamwagilia. Imagine msichana alikuwa amekaa jikoni, ile thing of unajua Mwarabu sana kuja kuchemsha maji, maybe anataka kukunywa chai, maybe anataka kuweka gahwa, maybe anataka kufanya nini na maji moto. Sasa msichana hakukuwa na ile akili ya kwamba wanataka kunichoma na maji moto. Mnanipata? Mwarabu wake akachemsha maji, ikakuja bui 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 bui. Baadaye akachukua akamwagia tu kwa uso hivi. Imagine hivi kwote kukachomeka. Who does that? Who does that? Mimi nawaambianga hapa wadaku, before ukemboi, kaa chini na ujiite kamkutano. Mimi jiite tu kamkutano. Kaa chini na ujiite kamkutano, useme aje, nikikemboi nitakuwa safe, nikikemboi nitaenda wapi, nikikemboi kutakuwa hivi na hivi, nikikemboi kutakuwa hivi na hivi. Unanipata? Sio ati unakemboi ati kwa sababu wengine walikemboi. Mimi nawaambia kuna enzi zenye sisi tulikuwa tunakemboi. Watu wenye walikuwa na kemboi kutoka 2020, 2019, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 kama mimi. Mimi nilikemboi 2023. But dalala mwenye alinikemboisha alikuwa legit na sasa yuko Kenya. Na mimi niliwaambia dalala wale wenye walikemboishanga watu wale unaishi vizuri, wale walikuwa legit, mostly wako Kenya ama wako nyumbani makwao na wengine walikufa. I'm telling you Maina. Because tell me, huyu msichana amechomwa na maji moto. Yani na maji moto. Na nothing dalala anaweza kufanya. Hakuna kitu ya dalala anaweza kufanya, hawezi mpeleka kwa hospitali, hawezi kufanya nini? Yani msichana, yani ako. Ndio naambia kuna madalala original na kuna madalala fake. Siku hizi kama mnajua Amnesty ilikuja, na wakati Amnesty ilikuja kila mtu ako na igama. Kila mtu ako na igama yake. Yani dalala akiona tu ako tu na igama, bas anaona ameshafika. Anataka kukua dalala, anataka kuhost, anataka kukukemboisha, anataka kukufanyia nini. Unapata most sahi madalala wale wenye wamepata chance ya kupata igama, alafu wanakuja wanachukua nyumba, wanapewa tu chance kidogo ya kupata mzee, either Mpakistani, either Mkenya, either muoreva, lakini mwanaume sasa anaona sasa ako na nyumba ya 2 bedroom, anataka kuhost, ana host na ana connection ya kazi, na ajua hata location kusoma, na ajua hata kutumia location akipeleka msichana, na hata msichana mwenyewe kuongea Kiarabu hajui, dala mwenyewe kuongea Kiarabu hajui. Sasa unakaa unashindwa, sasa huyu amekuwa dalala, what is she doing? Unanipata? Ndio unapata most of, nataka msikize, most of ladies now wako kwa nyumba. Why? Kazi sasa ime reduce. Secondly, bad locations ndio mob. Thirdly, wanakupeleka kazi fake. Yani dalala ako 200% point percent sure hii location ni mbaya, lakini anakubeba wewe, anakupeleka hiyo kazi madamu. Ukishapelekwa hiyo kazi, we unafanya nini? Unafanya hiyo kazi. Mwezi inaisha, hakuna pesa. Mwezi ingine inaisha, hakuna pesa. Ukiitishwa pesa, unapigwa. Who does that?
Who does that? Dada zangu, kama wewe sahi unafanya kazi ya 700, 800, 900, 1000, 1200, 1500 na uko kwa contract, unalipwa mshahara right on time, unapewa chakula, kulala unalala, kelele ya Mwarabu hiyo ni kelele ya chura, isikakufanye ukose kufanya kazi. Hiyo ni kelele tu chui, rui, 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 kwa maji. The moment inafanya chui, rui, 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 kwa maji, ng'ombe naye inakunywa maji. Ushaona ng'ombe imekataa kukunywa maji ati kwa sababu chura amepita, chura anapiga kelele? No, ng'ombe anakunywa maji. So you just funika masikio yako, alafu focus na kazi yako, ufanye kazi yako mzuri. Saa hii biashara imekuwa mbaya wadaku. Hata ukienda upande wa Rosecoco kuuza, saa hii Warabu hawanunui Rosecoco. Warabu wadaku hawanunui Rosecoco, ni kubaya. Soko imekuwa chafu. Wapaki hawanunui Rosecoco. Nani unakaa hapo kwa chatting site, kwa dating site, una chat, una chat, una chat, bundles zako zinaisha, simu yake inaisha, yani unabaki umechat. Na ule mtu mwenye unapata kukuja kukula Rosecoco anakwambia 30 per round. 30 per round, huyu mwenye anataka kukula Rosecoco apate yake, huyu apate yake. Wadaku, kutaenda aje? Mimi na encourage watu wangu, watu wa contract. I personally Senje mtakuwa Gulf. Mimi nawapenda sana, tena nawapenda zaidi. Kitu naweza kuwaomba, ukiwa umepata kazi nyumba nzuri, unakaa vizuri, unakula vizuri, unapewa mshahara right on time, mtu asikudanganye ukemboi. Huku nje hakuna kazi na huku nje hakuna pesa. Si ati nakutakia mabaya. Mimi nakwambia, ukiona Mwarabu anakupatia pesa ya elfu shilingi ya kazi ya elfu shilingi 200, kazi ya elfu mia, kazi ya 2000, kazi ya 2000, Mwarabu anakupea kazi ya 2000. Hiyo kazi ni foktahat. Unapika, unalinda watoto, wewe ni kilina, wewe ni kila kitu, yani kila kitu Mwarabu amekuachia. Alafu Warabu wa siku hizi wamekuwa wazembe. Baby girl hawataki kwenda kwa jikoni. Whether unajua kupika, haujui kupika, it's none of their businesses. Wanataka wafanye nini? Wakule. Sasa wewe hiyo 700 yako, hiyo 200 yako yenye unapata, unakula, unakunywa, vumilia hapo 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 hapo. Usitoke mama yangu, usitoke. Usitoke mama, usitoke. Vumilia hapo hapo. Huku nje si kuzuri. Sahii Mwarabu anaweza kukurep na mkundudhe na kuwache, na hakuna kitu yenye utafanya. Nothing you will do, nothing he will lose. Ni wewe mwenyewe utakaa pale na mashida zako, unafukuzwa nje. Mpaka siku hizi makarao wamechoka kushika watu, kwa sababu utashika, utapelekwa deportation, utakaa huko sweetheart. Vumilia kwa hiyo kazi, save tu pesa tu wako, shilingi zako 50,000, rudi nazo Kenya mama, enda fungua kiosk, anza kuuza, anza kuuza. Unapata 200 na unapata 300, hizo pesa zote ni zako. Bora mahali uko safe na uninio na upigiwi makelele. Lakini unataka kukemboi ati kwa sababu rafiki yako alikemboi, wewe na kierere kina kuramba. My dear sister, siku hizi ukikemboi ufikangi mbali. Unakemboi shetani ndio huyo anasema bas, mimi na huyu tuko naye bumper to bumper. Unafika tu kazini hivi, nooks, nooks after nooks, na hakuna kitu yenye utafanya. Baby girl utateseka. Sio mimi nakutakia mabaya, usinitukane. Mimi sikutakii mabaya, mimi nakutakia mazuri. Mimi nasema aje, kama uko kwa contract na unaishi vizuri, unakula vizuri, unakunywa mzuri, mshahara wako right on time, uko na wifi, kelele ya Mwarabu, baby girl isikakutoe kwa contract.
Sawa sawa. Na hakuna yule mtu ambaye atawaambia facts ama ukweli kama mimi. I personally, Senje Mdaku wa Gulf, msichana mrembo kutoka Mumias County. Hakuna yule mtu ambaye atakwambia, not Mumias, Kakamega County. Hakuna yule mtu ambaye atakuambia ukweli kama mimi Senje Mdaku. Ule mwenye atakwambia atataka usambaratike, atataka uhangaike, atataka uteseke, in hali unaanza kuregret, I wish I was there to my work, na itakuwa of late, too late. Mpaka siku hizi Waarabu wamechoka, hawachukui Wakenya. Wakenya hawachukuliwi, Wakenya hawachukuliwi. Na nimeenda. Like, comment and share. Next video hapa hapa kwa channel ya Senje.